Na mtazamaji wa Bantu TV, karibu sana katika Sports Desire. Na leo ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2019, ni kualike sasa katika kiwanja hiki cha michezo na burudani cha hapa Bantu TV. Cha kufanya ni kusubscribe channel yako pendwa kabisa ya Bantu TV na kubonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata data zetu za michezo na burudani za hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo katika Sports Desire tunao mabingwa wa soka wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, Simba Sports Club. Ikumbuke tu kwamba waliofukuza kocha yake mkuu Patrick Aussems pamoja na kocha msaidizi wa timu hiyo Dennis Kitambi. Na hapo jana wamemtangaza kocha mkuu ambaye anakuja kulisi mikoba ya bwana Patrick Aussems, mzee wa Uchebe. Vandenbroeck ni kocha ambaye ameteuliwa na Simba Sports Club kwa kuonekana kwamba anaweza kukidhi mahitaji yake. Vandenbroeck amezaliwa tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 1979 na mpaka sasa ana umri wa miaka 40. Amezaliwa eneo la Vilvoorde huko Ubelgiji na leseni ambayo anaitumia ni leseni ya UEFA Pro License, na anapenda kutumia sana mfumo wa 4-3 4-2-3-1. Ni mfumo ambao unampa wachezaji kucheza mpira kiuangalifu zaidi. Lakini pia kocha huyu Vandenbroeck ni kocha ambaye ameshawahi fundisha timu ya taifa ya Cameroon kama kocha msaidizi, lakini pia kufikia mwaka 2018 alichaguliwa kuwa kocha mkuu wa timu ya Zambia, lakini pia kufikia mwaka 2019 shirikisho la soka la Zambia limekataa kumuongezea mkataba kwa kuwa hajaweza kukidhi mahitaji yao ambayo walikuwa wanataka timu ya Zambia iweze kufika. Na pia tuseme kumbuke kwamba Simba Sports Club imemfukuza pia kocha msaidizi wa timu hiyo Dennis Kitambi na nafasi yake kuchukuliwa na Suleiman Matola ambaye alikuwa kocha msaidizi kwa muda uliopita miaka kadhaa, lakini pia ameshawahi kuwa mchezaji wa timu ya Simba, lakini pia ameshawahi kuwa kocha mkuu wa timu ya vijana ya Simba Sports Club. Nikumbushe tu kwamba usahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata data zetu za michezo na burudani za hapa nyumbani na nje mpaka Tanzania. Langu jina Nixon Mwageni, tukutane wakati mwingine.